Hii ni Jambo Tanzania, ni wakati wa mahojiano na mezani ni hoja ambayo mada muhimu sana, uwezeshaji vijana na ujasiriamali. Ninaye Kennedy Mmari, yeye ni afisa mawasiliano kutoka Raleigh International Tanzania. Karibu sana bwana Mmari.
Asante. Asante.
Hebu tufahamishe katika shughuli hizi za ujasiriamali na Raleigh Tanzania hapa ni kitu gani hasa?
Raleigh Tanzania ni shirika lisilokuwa la kiserikali la kimataifa lenye makao yake makuu nchini Uingereza, na kwa Tanzania tuliingia mwaka 2013. Na tunafanya miradi kadha wa kadha maeneo ya vijijini kabisa ya mikoa mitano Tanzania, mikoa ya Morogoro, Njombe, Iringa na Mbeya na Dodoma, na tunafanya miradi ya kuwawezesha wale wajasiriamali wadogo wadogo kabisa kwa kuwawezesha kimafunzo, lakini pia jambo la muhimu zaidi ni kuwawezesha na uwezo mdogo wa kifedha wa kuanzia kufanya biashara yao kwa ajili ya kutekeleza yale mawazo ya biashara ambayo tayari wanayo.
Unasema mnatekeleza miradi, ungeitaja kwanza kabla ya kuangalia ujasiriamali, ungetaja kwa ujumla wake
Kwa kiujumla tunafanya miradi kadha wa kadha, ujasiriamali ikiwa mojawapo, lakini mradi mwingine mkubwa ambao tunaofanya ni mradi wa masuala ya usafi wa maji na mazingira, na tunaifanya zaidi kwa kuweka miundombinu ya maji na mazingira maeneo ya shule, hasa kwa mfano vyoo salama na vya kisasa, na kuweka miundombinu ya maji kwa kutambua kwamba moja kati ya kinachosababisha kabisa wanafunzi kutokupata ile elimu bora hasa wanawake na kuondoka mashuleni ni kukosekana kwa miundombinu mizuri ya maji na vitu kama vyoo. Kwa hiyo ni sehemu ya mradi mkubwa sana ambao tunaofanya kama shirika.
katika maeneo hayo ya mikoa mitano.
Ndio.
Tuangalie sasa mradi huu wa ujasiriamali. Vijana mnawawezesha au mnawakopesha kwa kiwango gani?
Kimsingi hatuwakopeshi, tunawawezesha. Kwa hatutarajii warudishe kile ambacho tunawawezesha. Baada ya kutambua sasa yale mawazo ya kibiashara, tunawawezesha kwa mtaji mdogo wa angalau shilingi 400,000 za Kitanzania. Na mpaka sasa tangia tumeanza mradi huu tumeweza kuwawezesha, tumeweza kuwafundisha au kuwapa mafunzo muhimu ya kuendesha biashara zao za kijasiriamali zaidi ya Watanzania au vijana walioko vijijini angalau 1,000. Na kati ya hao zaidi ya 400 tumeweza kuwapatia hii mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuendeleza mawazo yao ya kibiashara.
Maeneo gani hasa ambayo ya kibiashara hao vijana mmewawezesha?
Kwa hiyo kuna maeneo mengi, lakini
Maeneo makubwa yale ambayo vijana wengi ambao wamenufaika nanyi wamejikita huko.
maeneo makubwa kwa mfano mikoa ya nyanda za juu kusini, vijana wengi tuliwawezesha katika uendelezaji wa biashara za maziwa, ikiwemo kutafuta washirika, kutafuta masoko na kutambua ile biashara thamani yake na kuweza kuendeleza mawazo ya kibiashara katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Lakini katika mikoa mingine hii ambayo nimeitaja tumeweza kuwawezesha katika miradi, kwa mfano hao wenye viwanda vidogo vidogo vya kufanya ushonaji wa kina mama na hawa wanaofanya biashara za mazao na kadhalika, tumeweza kuwatambua na kuweza kuwawezesha kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna maeneo mengi kadiri ya mahitaji ambayo tunayakuta kule, tumekuwa tukiwasaidia kwa kuwapa mafunzo muhimu na baadaye kuwawezesha kwa hizo fedha ndogo ambazo
Hebu tupe picha ya vijana mliowakuta katika hali gani, kwa maana ya shughuli zao, lakini na baada ya uwezeshaji wana picha gani kwa sasa katika shughuli zao?
Kwa kweli kama nilivyosema hapo awali, kitu cha msingi ambacho tumekuwa tukikifurahia kwanza ni mapokeo makubwa ambayo tumekuwa tukiyapata maeneo ya vijijini. Lakini picha nzima ni kwamba mara nyingi tunawakuta vijana ambao wanaendesha biashara kienyeji bila kuwa na mafunzo yoyote ya msingi.
Fafanua kidogo hapo.
Kienyeji ni kwamba ile nilimkuta, nimemwona jirani anaendesha biashara na mimi nafanya aina ile ile, au na nimemkuta mama alikuwa anafanya biashara ya vitumbua na mimi napika vitumbua bila kwa mfano kuangalia uhitaji wa soko, kulitambua soko lenyewe, kuwa na mtaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakuta watu wameendelea wengi sana vijana hasa wanaendesha zile biashara kikawaida tu.
Kwa mfano katika nyanda za juu kusini umezungumzia biashara ile ya maziwa.
Ndio. Yeah.
Hebu tupe picha walivyokuwa wanafanya, alafu nafasi ya kwenu ikawa ipi katika kuwapatia mafunzo na tija iliyopatikana.
Kwa mfano tulikuwa wakati tunaingia katika hii mikoa ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Njombe, Mbeya na kadhalika, tuliwakuta Vijana wamezoea au familia zile za wajasiriamali wadogo zinafanya biashara kwa kusubiria kumuuzia jirani na jirani na jirani, aina hiyo ya biashara ya maziwa. Kwa hiyo unasubiria tu jirani anahitaji maziwa nusu lita na kadhalika. Lakini tulipofika kule tuliweza kutengeneza mfumo ambao walikuwa wanakusanya maziwa kwenye point moja, kwenye kituo kimoja na kuyauza kuyapeleka viwandani kwa ajili ya processing, ambayo hiyo ilisaidia kwa sababu mahitaji ya viwanda kama tunavyofahamu ni makubwa na upatikanaji wa soko lake ni uhakika pia, badala ya kutegemea jirani na jirani. Kwa hiyo tuliweza kuandaa kuwapa mawazo ya namna hiyo, na kiukweli walianza kuyatekeleza na iliwasaidia sana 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 katika kukuza ile biashara.
Pengine wakati huo walikuwa wanakusanya kwa kiasi gani maziwa na mpaka mnawapatia elimu au kwa taarifa ambazo mnazo sasa wanakusanya kiasi gani maziwa hayo na kuyafikisha katika soko, yani viwandani?
Kwa hiyo kwa sasa wanakusanya mamia ya lita kila siku kwenye kwa sababu mara kwanza walikuwa wanauza kwenye ule mfumo wa tunaita subsistence, ile ya kifamilia. Kwa mtu alikuwa na lita yake 5 za maziwa anapeleka kwa jirani, zinakwenda kwa jirani. Lakini sasa hivi kwa sababu sasa tumeweza kuwaunganisha na kuwasaidia wao kukutana, wana uwezo wa kukusanya mamia ya lita ya kuwapeleka kwa kiwandani kwa kila siku. Kwa hiyo mfumo huu ni wa msingi sana, kwa sababu kimsingi unavyofanya mmoja mmoja na unavyokusanya zile lita nyingi za maziwa kwa siku, kwa mfano wanakusanya zaidi ya lita angalau 1000 kutoka sehemu mbalimbali za vijijini, inawasaidia sana kupata soko la uhakika na linalotegemeka, kwamba kesho sio jirani ameacha kuhitaji maziwa, wewe na wewe biashara inakuwa imekwenda mrama na kadhalika. Lakini mfumo ule wa ukusanyaji sa maziwa ambao ni wa uhakika unawasaidia sana wajasiriamali wa maeneo ya vijijini.
Unapotazama kwa uwezeshaji ambao mnauendesha vijana ili wanufaike nanyi au makundi ya wanawake ili wanufaike nanyi, ni kwa kiasi gani anatakiwa kukidhi vigezo vyenu ili aweze kunufaika, au ili kumpata kijana wa msaada wa aina hiyo mnafanya utaratibu upi?
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama nilivyoainisha hapo awali ni kwamba sisi kwanza focus kubwa ya mradi au mradi ulipojizatiti ni kutoa mafunzo. Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya angalau wiki 12 ambayo ni sawa na miezi 3 maeneo haya ya vijijini. Kwa hiyo baada ya kutoa yale mafunzo, wale watoaji mafunzo huwa wanasikiliza mawazo bora ya kibiashara ambayo yametokana na maendeleo yanayotokana na yale mafunzo. Kwa hiyo yale mawazo bora ya kibiashara yakishatambuliwa sasa, wale wajasiriamali huwezeshwa kwa ile mikopo midogo. Kwa hiyo sio, kwa mfano kuanzia tumeanza huu mradi tumeshawapa mafunzo zaidi ya wajasiriamali wadogo 1000 wa maeneo ya vijijini, lakini kati ya hao 400 wameweza kupata wameweza kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo tunaangalia zaidi namna ambavyo mjasiriamali ameweza kuendeleza wazo la kibiashara na namna ambavyo imemsaidia yale mafunzo yamemsaidia yeye kuangalia zile fursa ambazo zinapatikana katika maeneo yao, lakini kitu cha msingi zaidi namna ambavyo ameonyesha anaweza kuadapt na yale mabadiliko ya msimu, kwa sababu hatutaki tu tumkute mtu anafanya biashara ya ushonaji nguo, na tunafahamu kwamba maeneo mengi ya vijijini biashara zinabadilika badilika kulingana na msimu na mahitaji, na tukamwona anashikilia wazo lile lile. Kwa hiyo moja kati ya kitu muhimu zaidi ni kuangalia namna gani ambavyo anaweza aka adapt zile seasonal changes au mabadiliko ya msimu kadiri ya mahitaji.
Unachozungumzia hapa ni kuwapatia fedha za kuwawezesha hawa watu wenye shughuli ndogo ndogo za kujipatia kipato waweze kuendesha maisha yao, au unazungumzia fasiri ya kitaalamu ya ujasiriamali? Kwa kuwa fasiri ya kitaalamu inazungumzia ujasiriamali, unaangalia namna ambavyo mtu ameweza kutengeneza ajira.
Ndio.
Kuna mahojiano au mjadala unaendelea kwamba kwa Tanzania SIDO kwa mujibu wa shirika la maendeleo ya viwanda vidogo wanasema kati ya watu 10 hadi 50, lakini kuna wadau wengine wa kitaaluma wanasema kuanzia watu 5, huyu ndio aliyetoa ajira hiyo ndio mjasiriamali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukienda katika biashara za kimataifa wanazungumzia mjasiriamali mwenye uwezo wa kuajiri mpaka watu 300. Sasa ni muktadha huu wa watu wanaojikimu na shughuli za kutaraza kwa riziki au ni hii ya kitaalamu nyinyi ambayo mnasaidia?
Nafikiri tunaweza tukaweka kwenye kundi la hawa ambao wako kwa ajili ya kujikimu kwenye riziki, lakini Kimsingi zaidi ni kwamba tumeona biashara hii ikizaa matunda kwa wao kuweza kuajiri watu wengine zaidi. Na kwa maana hiyo sasa, huu ni mjadala wa namna ya kumwelezea mjasiriamali ni nani na ujasiriamali ni nani, ni nini. Lakini katika muktadha huo huo mjadala ukiendelea, tunatambua kuwa kwetu sisi wajasiriamali ni wale wote ambao wana mawazo mapya ya kibiashara ambayo haya si common na si kwamba kila mmoja anaweza kuyafanya, na kwa kuangalia kwamba wameweza kuona fursa ambazo wengi hawajaziona na wanataka kuzifanyia kazi, basi sisi tunaona kwamba huyo ni mjasiriamali na ana nafasi ya kukua na kuweza sasa kutoa zile nafasi za twende kwa watu watano au kwenda kwa watu 10 hadi 50, au tuseme kwa mujibu wa nani za kimataifa. Wengi tunawaona walianza na mitaji midogo na mawazo madogo, lakini wameweza kuyakuza na kupata na kuweza kuwapa watu wengine wengi ajira.
Nikushukuru kwa muda huo mchache, tumeze mate kidogo, tuende katika habari za michezo na burudani, na tutakaporejea tutasoma maoni ya mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki, hasa mada hii ya uwezeshaji vijana na wajasiriamali.
Bila shaka.
Karibu sana Angela Msangi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Umesikia habari za ujasiriamali hizo? Nawe ni kijana.
Na mimi pia ni mjasiriamali Rashid. Na huo unaniunga mkono. Kwa hiyo kusisitiza vijana wengi waweze kuingia, kwa sababu tusitegemee tu ajira hizi za serikalini, hata za makampuni binafsi, lakini wewe mwenyewe unaweza kuwa bosi Rashid. Kuna vijana umeajiri kutokana na biashara ambayo unafanya, na si biashara lazima iwe kubwa tu Rashid. Hapa lazima tuelewane. Najua watu wengi sana dhana unasema ukiwa ili uwe mfanya biashara uwe na hela nyingi, mtaji mkubwa, labda kuanzia milioni 10, hata 100,000, 50,000, watu wanafanya biashara. Sio umeona kijana yule aliyebeti 50,000, unakumbuka?
Naam.
Ile ni mtaji wake, anakuambia mtaji wa nguo. Sasa ni ule 50,000 ameanzisha biashara, na siku hiyo aliweka betting akalia kwamba mtaji wangu umeondoka. Baadaye lakini akapata zaidi baada ya watu kumuonea huruma.
Kidogo katika muktadha huo siwezi kuongeza neno lolote lile, lakini niseme tu kwa elimu uliokuwa nayo, kwa nguvu kazi uliokuwa nayo, huu ni mtaji tosha sana kwa sababu haya maarifa yanaweza kukufikisha mbali sana.
kabisa,
Lakini pia na pengine tutazungumza hata na hawa watu wa Rail International tuone kwamba na wenyewe wanatuwezeshaje sisi ambao tuko katika sekta hii ya habari ili tuweze kusaidia namna ya kuondoa umaskini kwa kufikisha elimu hiyo huko. Na TBC ni chombo ambacho kinaweza kikafika kwa mawanda mapana sana katika nchi hii.
pokote